Kenya inavyoendelea kupanua wigo wa sekta ya utalii, serikali inaelekeza mkazo katika utamaduni, mandhari ya asili na michezo kama nyenzo za kuonyesha uzuri wa nchi. Katika mwelekeo huo, Wizara ya Jinsia, Utamaduni na Huduma kwa Watoto imezindua Mbio za Mlima za Barng'etuny pamoja na tamasha la Kipngelei jijini Nairobi. Gilbert Rono anatuarifu mengi zaidi.
Katibu wa Wizara ya Jinsia, Utamaduni na Huduma kwa Watoto Hannah Cheptumo siku ya Jumatatu waliongoza uzinduzi wa Mbio za Mlima za Barng'etuny pamoja na tamasha la Taptengelei, hafla iliyofanyika jijini Nairobi. Tukio hilo liliashiria mwanzo rasmi wa msimu wa mwaka 2026 wa Magical Kenya Mountain and Trail Series, mpango unaochanganya michezo ya kuvuka milima na sherehe za kitamaduni ili kuvutia watalii wa ndani na wa kimataifa.
As the Ministry for Culture and also Tourism and also Sports, we are saying as a government we have what is called an all of government approach. We use the same event to speak to everything, to speak to sports, to speak to marketing Kenya in terms of tourism and also marketing our cultural aspects. So we work together and in tandem to ensure that we market our country in the best way possible.
Tamasha la Taptengelei kwa upande wake linalenga kuangazia utajiri wa utamaduni za jamii za eneo husika kupitia muziki wa asili, ngoma za jadi na vyakula vya kienyeji, huku likitumika kama jukwaa la kusherehekea na kuhifadhi utambulisho wa kitamaduni. Mbio za Mlima za Barng'etuny zinatarajiwa kuwakutanisha wanariadha na wapenda michezo ya milimani, huku tamasha la kitamaduni likitoa fursa kwa wasanii na jamii za wenyeji kuendeleza na kunufaika na urithi wao wa kitamaduni.
This is a program that brings together adventure tourism, sports tourism, cultural tourism as one combo that supports the growth of tourism. This is different from what we are traditionally known for, from safari to beach tourism. We are diversifying our product by leveraging on products and opportunities that Kenya has to offer.
Kwa ujumla, mpango huu unatarajiwa kuchochea ajira, kuimarisha uchumi wa jamii za wenyeji na kuimarisha nafasi ya Kenya katika ramani ya kimataifa ya utalii wa kitamaduni na michezo. Gilbert Rono, TV47, Nairobi.
Tukiachana.